Ndugu Wananzengo, naomba mnisikilize kwa makini. Huyu ni mjukuu wangu ambaye alikuwa ameenda mjini kutembea na amerudi, ana siku chache tu, lakini hapa alipo ni mgonjwa, ana magonjwa yale makubwa haya ambayo yamekuja juzi juzi haya sasa. Na hapa mimi ninategemea kuondoka kwenda safari. Ninaomba sasa, kwa jinsi tunavyoishi na nyinyi vizuri, mwenye kupata uji, mwenye kupata embe, mwenye kupata ndizi, mnamsaidia mpaka nitakaporudi.
Mwanangu, kile kikao kule kilikuwa kinahusiana na nini?
Be mama. Ungekuwa unajua na yeye nina ungeendako sijui ungetokako mapema sijui ungefanyeje. Yule mzee si mwijukuu wake amekuja wa mjini. Sasa amekuja anaugua ugonjwa lile likubwa. Bani mimi kwa kuangalia lile nili ukimwi bani.
Ukimwi?
Ndio.
Kwa hiyo ametembea siku zote huko mjini, amepata ukimwi, amekuja pale kwao.
Ndio, alafu babu yake sasa anataka atokepo.
Alafu hiyo mgonjwa anamwachia nani?
Atuachie sisi tuwe tunamhudumia.
Yaani sisi tumhudumie yeye, alafu babu yake anatoka. Hiyo inawezekanaje?
Lakini mama, tukachimbe tu manumbu tumpelekee tu madogo.
Viazi vyangu mimi nije nikute umebeba viazi eti umevipelekea kule mgonjwa au kikombe cha uji, hii nyumba itakushinda na hapa utahama. Sijui tunaelewana?
Nilikuwa tuna kujaribu na wewe ni kuangalia utasemaje, maana kwa roho lako hilo huwezi na ukakubali bana.
Siwezi nikakubali na sitakubali na wala haitatokea. Sitaki kitu chochote kitoke hapa kinachohusiana na hapa. Sitaki kitoke hapa eti kiende huko.
Kwanza hayo manumbu si tunayategemea tuyakate na mamichembe, tunahangaikaga huko mbele.
Na michembe ilivyokuwa mitamu hivi.
Yani au tulipeleka hilo li ugonjwa la ukimwi.
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwanza ugonjwa wa ukimwi tangu lini akala michembe na nayo manombo yako atayala lini?
Lakini mama lile linakohoa lakini ni lizuri. Nililitamani hadi liwe li mume langu.
Hilo ligonjwa lile lenye ukimwi hilo.
Ndio.
Tena uishie hapo hapo. Nisije nikasikia kauli hata siku moja. Sijui umenielewa?
Mimi mwenyewe mama nililipenda tu, useme lilikuwa linakohoa kohoa tu.
Tena ukome. Kama ulivyokoma siku ya mwisho na kutoka kwenye ziwa langu. Sijui umenielewa?
Nilikuwa tu nakutania mama, nione utasemaje, maana we naye. Na yule mwanaume mwingine sasa anataka aje ajitambulishe.
We, aje ajitambulishe wapi?
Si hapa hapa nyumbani.
We. Nilishakwambia huyu kijana hapa simtaki.
Lakini mama wana waletana mang'ombe.
Mang'ombe kitu gani? Ng'ombe mimi sizitaki. Tutaishi na maisha yetu hapo tuliyoyazoea. Sio tutegemee ng'ombe zake. Wewe nimekuzaa mimi, tangu nimekubebea mimba mpaka nimekuzaa. Tujawahi kutegemea ng'ombe za yule, lakini tunaishi aya hapa hauli.
Ndio maana tunakaa masikini tu, mnakatana mamali. Yeah.
Nimekwambia huyo baba hapa simtaki.
Nimekuelewa mama, sawa.
Sitaki hata wewe uende.
Siendiko na mimi.
Nadhani umenielewa.
Sawa mama, nimekuelewa. Hata mimi yani sikanyagi huko kabisa.
Haya.
Basi nikafika pale kwenye kikao nikikalisha kitako changu nasubiria mada kuu inayoongelewa. Basi yule mzee basi kaanza. Oh, sijui nini, mjukuu wangu katoka mjini anaumwa gonjwa. Kama unavyonijua mdogo wako, nikaanza kuchanganua gonjwa gani ile analoumwa huyu. Kaendelea basi. Mimi hapa nina safari, naombeni mwenye chochote, mwenye uji, mwenye ugeri, sijui mwenye wali msaidie. Nikasema wewe pumbavu. Mimi nimsaidie huyo mtu? Mimi siwezi nikajikalisha kitako changu hapa eti napika nipelekee yule mtu. Mimi siwezi. Kama wataweza ni wengine.
Mdogo wangu, kwani babu yake amesema anaumwa ugonjwa gani?
Yaani dada, yaani sio swali anaumwa nini? Yaani yule mtu ukimwona tu kabisa, yule ana ngoma. Sasa yule mtu ana ngoma, yule kashagusanisha, kashanasa, yule ana ukimwi. Maana angekuwa magonjwa mengine yule. Kule mjini kuna mahospitali mengi tu tena mazuri. Yaani yana dawa zote. Kwa nini amekuja huko kijijini? Si anasubiria tu siku zake zifike, si tuuzike tayari. Kwa amekuja tu kukufa shoga yangu. Hana kingine. Kwa ndo hivyo dadangu. Sasa mimi nakupa habari. Ndio siku sijui nakutana naye huko mtaani, eti yeo kaka sijui anakutongoza na unamkubalia. Shoga utanasa.
Ninakwambia hapa utanasa. Na mimi habari hizo sio za kukaa kitako hapa nianze kukuhudumia siwezi. Sasa kaa naye mbali. Najua humjui ila utakuja umuone. Sijui unanielewa? Kaa naye mbali kabisa, yule ana ngoma dada yangu.
Sasa mdogo wangu, kama babu yake akiondoka, si tuwe tunamsaidia tu jamani, mkaka wa watu jamani.
Wewe hizo huruma zako hizo za ajabu zitakuponza, ndo nakwambia hivyo. Jirekebishe, usiwe na huruma mtu umuelewi.
Wewe
Humjui akujui, achana naye.
ushaanza mdogo wangu na wewe jamani, roho mbaya hiyo jamani.
Acha niwe na roho mbaya yangu ndugu yangu. Hujazaliwa naye yule, usiwe na huruma kama hivyo, hujazaliwa naye. Wewe sasa jikuta unawaza kazanio na msiba. Sasa mimi pale kwenye kikao pale dada, tulikuwepo wachache. Unajua tulikuwepo wachache. Sasa kama unavyonijua kumbe mimi ambavyo napenda kusambaza ubuyu, naenda kutangaza kila mtaa. Ndio naondoka hivyo kila mtaa naenda kufikisha, naambia kwa fulani kuna mgeni jamani. Yule mgeni tayari kashanasa. Ndio naondoka hivyo. Naanzia hapa hapa ili hapo anza kunisikia. Jamani, mjukuu kwa fulani ana ukimwi. Ndio naenda hivyo naanza kutangaza jamani ana ukimwi. Mjukuu wangu si katoka mjini anaumwa, si msaidie. Unajua nilikuwa namfikiria yule babu, yani hata simmalizi.
Unajua ili upate msaada sahihi ni lazima uwe mkweli. Unajua hilo. Kwa hiyo yule babu alichokifanya ni kwamba awe mwazi, sawa? Kaongee ukweli ili mjukuu wake apate msaada ambao ni sahihi pindi ambapo yeye atakuwa hayupo. Umeelewa?
Msaada gani wewe unahisi msaada gani? Kuna mtu hapa atakuwa anapika chakula anampelekea yule mtu pale. Yaani kabisa kama mimi hapa, hiyo shughuli shoga yangu mimi hata siwezi. Unajua siwezi. Ya kupikia mtu mgonjwa kama yule, sinaambia eti amka kula. Mimi huyu siwezi hiyo shughuli.
Kila mmoja na moyo wake. Umeelewa? Kwa hiyo wewe kama moyo wako yani hautaki kufanya, mimi hautaki kufanya, lakini kuna mwingine yani anatamani kufanya. Kwa hiyo tusizungumzie vitu ambavyo hatujui Mungu alivyopanga. Yaani ukikaa kweli picha inajirudia kwenye kichwa.
Hivi yaani wewe unahisi labda yule mtu anaumwa nini? Maana mimi kwa kumwangalia yule, mimi nahisi labda ana ukimwi. Maana anavokoa. Mimi jana alivyokuwa na koa, yani natamani yani nitoke pale nisogee mbali kabisa, maana alikuwa ananirushia mate. Yeye unajua nilikuwa natamani nimsute pale pale, sema basi tu kwa heshima yule babu yake. Nikamwa nimwache. Nikae kimya.
Sasa sisi tukihukumu yule kama ana ukimwi, madaktari wanafanya kazi gani? Ile ni kazi ya madaktari shoga yangu. Sisi tufanye umbea wetu huku, tutulie tu sehemu zetu. Hiyo kazi ya madaktari.
Wewe unataka kuzidi. Mtu kabisa unamuona, anajulikana kabisa kwamba anaumwa nini, au kwa kuona unamuona yule kwamba ni mnene aweza kaugua ukimwi, si ndio? Sasa hivi shoga yangu, sasa hivi kuna dozi. Mtu anakunywa dozi unamuona kibonge, eneo unajua kwamba ni mwili wake, kumbe midawa.
Tuongee vya ukweli kutoka kwenye mioyo yetu. Hapa kijijini hakuna wagonjwa ambao waga wanaugua wanakuwa mahututi. Na je, kweli waga wanatengwa? Hamna. Kwa sababu watoto wanaogopa vikatoka mjini basi watu wanashtuka. Ah, katoka mjini sijui nini wapi.
Nikitoka hapa nyumbani, labda kama kuna umbea shoga yangu, ndo naanza kusambaza wa moto moto kabla hujapoa kama unavyonijua.
Ina maana hujui kama leo uwanjani kuna ngoma?
Ngoma?
Ndio.
Wapi sasa shogangu? Mimi hata nilikuwa sijui, ndo kwanza unanipa habari.
Hey.
Usiniambie. Si unanijua? Naomba tukutane. Mimi nilikuwa sijui, ningejua.
Nakuelewa mama.
Mbona mapema hapo ungeniona asubuhi na kuja kuleta taarifa.
Wametangaza mbona? Yaani ukimaliza hii bakuli yote lazima urudi kwenye hali yako ya kawaida, sawa? Jikaze mwana. Kakaangu jikaze, utakuwa sawa. Nini? Nikuletee nini? Zungumza basi, unanipa wakati mgumu. Pole. Hivi nini hasa ambacho kinakuwa kinakusumbua sana kwenye mwili wako? Basi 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 jikaze, basi jikaze. Lakini mimi nakuuliza ili nijue nini hasa, nijaribu kuongea na daktari ili niwe nakuletea dawa kwa ajili ya kitu ambacho kinakusumbua zaidi. Sasa unapoendelea kuwa kimya, yani unanipa wakati mgumu sana unajua. Kunywa uji kwanza. Sasa ukikataa kunywa uji nini kitakusaidia kakaangu? Pole. Pole, pole basi jikaze. Kunywa, yani hiki ndio chakula pekee ambacho naona kidogo unajitahidi. Kunywa uji, jikaze. Pole kakaangu, kunywa uji.
Pole, pole. Nini? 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 Pole, jikaze. Pole. Nini unataka? Nini? Zungumza nini? Nini? Pole, pole. Pole mwana, pole. Nini unataka nikuletee? Yaani dawa zako ziko wapi ambazo wewe unatumia? Sema sasa ni dawa gani ili nikuletee?
Hivi kwanza wewe unafaidika na nini labda? Yaani wewe unahisi yani unafanya nini? Labda kuna kitu cha maana pale unavyomhudumia yule. Kuna kitu gani atachokusaidia wewe? Afu yani mimi nashangaa unajifanya una huruma. Yaani kabla hata wewe yani una huruma na familia yako, unajua unaipambania familia yako, unampambania mtu baki ambao humjui. Sasa mimi sitanyamaza kwa hili. Nitatangaza kila sehemu. Nitazisambaza mtaani kote. Yaani hapa nimesambaza nyumba hizi mbili na bado sasa. Yaani mimi unajua kwanza mimi yani hata sikuelewi. Yaani siku ya kikao ulikuwepo. Kinachoongelewa unakielewa lakini bado unajifanya unakielewa. Yaani unakuwa kama mgumu kesho gangu.
Naomba usikilize kwa umakini. Mimi huwa natoa msaada pasipo kuangalia malipo yangu, cha kwanza. Maana anayetoa malipo ni Mwenyezi Mungu. Hata yule kijana asiponilipa mimi, Mungu atamlipa mtu mwingine. Mimi kwangu ni faraja. Unaelewa vizuri? Hayo malazi aliyokuwepo nao yeye kama ni makubwa kiasi hiko mpaka wanakijiji wote mumtenge, basi mimi ningelikuwa nimeshakufa. Lakini kwa nini nipo hai na nakaa naye kila siku namhudumia? Kwa nini nipo hai? Wewe sambaza, umenielewa? Kitu ambacho wewe unakipata ukisambaza kwa wanakijiji, mimi sikijui na sihitaji kukijua. Na kitu ambacho mimi nakipata kwake ninavyomsaidia hakina faida hata ya kukwambia. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo endelea kusambaza na nitaendelea kumsaidia na sitakaa nikakoma maisha yangu.
Shoga. Yaani mimi unajua, yaani wewe ni rafiki yangu lakini yaani nafikia stage sikuelewi. Sijui unaelewa? Yaani usiwe kama Mungu mke bwana, yule ni mtu wa kuja, yaani uelewe kwanza anagonjwa gani. Lakini wewe unajifanya yani sijui unakueje, yaani unakuwepo yani wewe ndio binadamu. Sisi mbona hata kwenye hiki kijiji tumemsusa. Wewe ni nani? Yaani wewe ni Mungu au? Wewe ni Mungu? Mkuwa basi unajielewa. Yaani unashinda kuhangaika na familia yako, unahangaika na mtu baki ambaye hawezi akakusaidia kwa chochote. Hivi unajielewa kweli? Kaa ufikirie basi, yani ujione unavyovifanya, yani haviendani na mwili wako ulivyo. Yaani unafanya matendo ambayo hayaendani hata na mwili wako ndugu yangu.
Wewe hebu acha kunibatukia hapa, sawa? Niwe Mungu mke, Mungu mume, sijui ni dubwana la aina gani. Ni maisha yangu mimi. Umeelewa vizuri? Halafu familia yangu ni dili na familia yangu. Kwani kuna mgonjwa kwenye familia yetu ambao mimi nimemwacha? Labda nimemtelekeza na umwe nikaenda kumjali yule mkaka? Hapana. Moyo alionipa mimi Mwenyezi Mungu sio moyo wako wewe na hauwezi kuwa wako. Huu ni moyo wangu mimi. Na nimeuiwa nimsaidie, nitamsaidia hata toke nani azungumze. Nitamsaidia, ndiyo malezi niliyopewa. Ndio jinsi nilivyofundishwa kuishi na wanadamu. Na sio yeye tu, yoyote, yoyote akiwa na shida na uwezo wa kumsaidia. Ndivyo nilivyo. Sasa wewe dubwasha usiyejielewa, sawa, wa kujiona wewe ni mti usiyeugua, wa kujiona wewe ni chuma hapa duniani umekuja kuota hautapata maradhi. Endelea kusambaza hizo habari zako, sawa? Na ukichoka kuzisambaza hizo habari, utaweka kituo, ila kwangu mimi sikomi. Na kama safari ndo kwanza nimepanda mlangoni, bado hata basi halijaanza kuondoka. Upo?
Sawa, mwana kulitafuta ni mwana kulipata. Sasa wewe endelea.
Basi toka kwetu.
Na natoka na taarifa naenda kuzifikisha.
Toka bwana, acha kuniambia.
Na ndo naenda hivyo.
Mimi nimejua umekuja hapa kunishauri vitu. Ondoka basi.
Nitazifikisha.
Nenda. Yaani binadamu wengine, mtu kaugua, kwani yeye ni wa kwanza kwenye ulimwengu kupata malazi? Au yule ana malazi gani? Nimekaa naye siku ngapi naenda kwake, nimeshindwaje kufa? Basi nimeshindwa kwa malazi yake, yeye ana malazi sana, nimeshindwa hata kutembea au malazi yake ni makubwa mno. Eti oh, utazidi kusambaza sambaza, basi tuone utakachokipata. Na siku nyingine usije hapa kwetu mbwa mmoja wewe. Wewe umbwa, nisikuone. Kama nitakupata kigoda, nimezani umekuja kunitaka lazi mie. Mshenzi, nimempa na kigoda chetu. Unasikia sasa? Naomba tu leo ujitahidi hiki chakula ukimalize chote, sawa? Sawa. Jitahidi hivyo. Jitahidi ukimalize, sawa? Umeona saizi unaanza kupata wafadhali. Ukiwa unakula chakula unamaliza kakaangu, lazima urudi kwenye hali yako. Sawa? Kula tena. Sawa. Pole. Mungu, nipe nguvu jamani, nipe nguvu Mungu wangu, mimi nishinde.
Sasa mtu yupo katika hali hii, babu yake kaondoka kamwacha katika mazingira haya. Mimi namsaidia vipi mimi? Hajamwachia hata senti 5 ndani. Mungu wangu mimi. Wana kijiji wote hapa sasa hivi hawamtaki, na yeye mwenyewe hajielewi, haongei hapa alipo. Kakangu, jikaze tu ule. Mimi basi basi utapona. Sawa. Sawa, nitajitahidi nikutafutie dawa, utapona, utakuwa kama wengine. Sawa kakangu? Jikaze, jikaze tu. Kwani babu yako anarudi lini? Pole, unafanya niongee maneno makali kwa sababu napitia changamoto. Jikaze mwaya, utakuwa sawa. Sawa kakangu? Pole mwaya, we ni mzima, kula. Kula sasa. Ukikataa chakula mimi nitafanyaje sasa? Pole. We kaka. Kaka. Mimi sio kwamba sikupendi, mimi nakupenda sana kakangu. Sasa unapokataa kula ndo hapo unaponikwaza. Huongei, hauli. Sasa utaishije? Maisha gani utakayoishi? Nani atakaye kusaidia sasa? Na babu yako kaondoka kakuacha kwenye hii hali, hajakuachia kiasi cha pesa. Mimi nafanyaje? Mimi ninachokipata msaada wangu ndo huu. Sasa inabidi tu ule upate nguvu mwenzangu, rudi kwenye hali yako. Mimi mwenyewe hapa sina chochote. Msaada wangu ndo huu kwa kweli. Jikaze tu ule.